Signals.
President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto will tomorrow begin their tour at the coast by meeting leaders at the Serani grounds. The Jubilee Brigade in Mombasa have already begun preparations for the event tomorrow, where it is expected the president will issue title deeds for Serani grounds that has been having land tussles with some private developers as well as the neighboring school. The leaders called on residents of Mombasa to vote for Jubilee, saying it is the only party that has shown interest in solving the land problem at the coast.
Mimi naomba Waislamu wenzangu na sisi pia turudishe shukrani, tumpigie kura kwa wingi. Mara hii officially President amepata 99,000 votes hapo Mombasa. Tunashukuru, ni zaidi kuliko mkoa wowote mwingine wa Pwani, lakini tarehe 26 tutatoka kwa wingi zaidi, tupige kura zaidi, tupate kuongeza kura zetu zaidi, ili watu wapate kujua kwa kweli rais alipata zaidi ya 99,000 hapa Mombasa. Na walioko hapo wote ni viongozi wa Jubilee, na wengine ambao walikuwa hawako Jubilee pia wengi wanakuja, na tunawakaribisha wote.
Tunaangalia mikakati ambao ya kumkaribisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, na pia kuja kututuza kwa haki ambayo ilikuwa tumedhulumiwa miaka mingi, na hususan ni hii ardhi hii ya Serani ambayo inaitwa Arab Grounds. Sasa pia nataka niwapongeze wale viongozi ambao wanasimamia msikiti huu wa Sunni Mosque, na pia hususan watu wawili sana. Mmoja ni almarhum Mkomoro, anajulikana mashuhuri anaitwa Mkomoro, na Bwana Alamin. Hawa ndio watu ambao wamepigania sana ardhi hii isinyakuliwe na watu ambao wanajulikana kuwa wa kunyakua ardhi za Mombasa. Nilipokuwa meya hapa miaka 20 iliyopita, vita vikubwa vyangu na watu kama hawa ni unyakuzi wa ardhi za shule na za institutions ambazo wananchi wananufaika. Kwa hivyo leo ni tunuku kubwa ambayo tumepata kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu yeye ametoa amri ardhi hii ipewe wenyewe ambao ni wakazi wa Kiislamu wa hapa mji wa Mombasa, na title hii itapeanwa hivi kesho. Pia kuna zile shule nyingine ambazo kwa miaka mingi zimepoteza ardhi zake na ardhi zake zimenyakuliwa na matajiri wa hapa Mombasa. Kwanza ni Mbaraki Nursery ambao ni holi ya wananchi, pili ni Mbaraki Primary, tatu ni Serani Primary School. Hizo ndio shule ambazo zilikuwa ardhi zake watu wanajaribu kuzikatakata.